Nasema, habari yako dokta, pole na majukumu ya hapa na pale. Tatizo langu kubwa linalonisumbua nashindwa kujua nitapata wapi msaada. Nasikiaga tu kama wanawake huwa wanafika kileleni wakati wa tendo la ndoa, ila mimi sijawahi hata mara moja. Muda mwingine huwa naigiza kama nimefika, ila sijawahi. Naomba unisaidie dokta kwa hilo. Okay. Wanaume, tunaona malalamiko ya huyu dada hapa. Sasa ni wanawake wangapi ambao huwa wanaigiza kufika kwenye kileleni ama kufika mshindo wakati wa tendo la ndoa? Ni wanawake wangapi? Kuna uwezekano mkubwa na wewe ambaye unayenitazama ni moja ya watu ambao au ni mmoja wa wanawake ambao wanaigiza kufika kileleni. Mwanaume, mara ya mwisho umekaa na mke wako kuzungumza kuhusu mahusiano yenu ya kingono ilikuwa ni lini? Tunaposema neno ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndoa sio school fees tu. Ndoa sio chakula cha nyumbani tu. Ndoa sio kumnunulia nguo mke wako, kumnunulia gari mke wako. Ndoa maana yake ni mahitaji pia ya kimwili ambayo ni mahitaji ya tendo la ndoa yanapaswa kuweza kuzungumziwa ama kuzungumzika. Inapofikia hatua mnaongelea kuhusiana na ada za watoto tu, mnasahau kuhusiana na tendo la ndoa. Naomba nikukumbushe kitu kimoja, mwanandoa ambaye unanitazama hapa. Hivi unatambua tendo la ndoa ndilo lililowaunganisha mpaka nyie mkaingia kwenye ndoa? Sasa inakuwaje mnaingia kwenye ndoa alafu mnaacha kuongelea tendo la ndoa? Na ndio maana likaitwa tendo ambalo ni ndoa. Maana yake ni tendo ambalo linatakiwa lifanyike kwa wanandoa. Kama katika uchumba mlikuwa mnahitajiana, mnaambiana namna mnavyofikishana kileleni, mnaambiana namna mnavyoridhishana, namna unavyomwandaa mwenzio, namna anavyofurahia tendo, kwa nini kwenye ndoa leo hii msizungumzie? Moja ya kitu kikubwa sana ambacho nimekuwa nikitoa elimu kwa wanandoa ni kuweka utaratibu namna gani ambavyo wataongelea mahusiano yao ya kingono. Tusiishie tu kuongelea mahitaji ya watoto. Pata muda, toka outing na mke wako. Sisemi kwamba mwende kwenye hoteli ya gharama kubwa. Sisemi kwamba mtumie pesa vibaya, lakini mnaweza mkatenga 50,000 tu, mkaenda sehemu mkatafuta hata lodge ama hoteli nzuri ya shilingi 25,000. Mkatafuta muda wa kukaa na kutafakari, kuzungumza wewe na mke wako, kujadiliana changamoto zenu, kusameheana pale ambapo mmetofautiana ama mmehitilafiana kama wanandoa. Usipotengeneza ukaribu, usipotengeneza urafiki na mke wako, madhara yake ndiyo hayapo. Wanandoa, tupo katika kipindi ambacho mwovu shetani anapiga vita sana mahusiano ya kindoa. Yapaswa tuweze kuwa makini. Sasa mwanamke kufikia hatua kama hiyo ni hatua mbaya sana, inaonyesha ni kiasi gani ambavyo mwanaume aliye naye hajali mahusiano yao, ama kuna uwezekano mkubwa wote hawajali. Siku hizo nilikuwa naongea na wanandoa fulani, nikamwambia huwa mnashiriki tendo la ndoa kwa wiki mara ngapi? Sema daktari, inaweza ikaisha wiki nzima, kwa mwezi inaweza ikawa ni mara moja au mara mbili. Na wauliza nini tatizo? Ambia daktari, tuko busy, mimi niko busy na shughuli zangu. Wanafikiri ni kitu cha kawaida. Mwisho wa siku, masuala ya usaliti yanapokuja kuanza kuingia, mwanaume anaanza kutupiwa lawama, mwanamke anaanza kutupiwa lawama, wakati chanzo kikubwa kilikuwa ni nyie. Unapotazama video hii, hebu naomba uanze kutafakari haya ambayo nimeyaongelea. Rudisha mapenzi kwa mke wako, rudisha mapenzi kama kipindi kile mpo katika uchumba. Mara ya mwisho umejadili kuhusiana na mke wako kuhusiana na tendo la ndoa ilikuwa ni lini? Lakini pia unaweza ukamtumia hata ujumbe kuanzia sasa hivi, anza kujadiliana naye. Moja ya vitu vikubwa ambavyo nimekuwa nikifundisha ni namna ya kuweza kumwandaa mwanamke kisaikolojia kabla hata ya kuweza kumwingilia. Hawa viumbe kuwafikisha kileleni, huwa wanasema kila siku, ni kama vile kumsukuma mlevi mtaloni. Unasukuma hata kwa kidole tu, lakini lazima ujue tips na namna gani ya kuweza kumsaidia. Kuna uwezekano mkubwa wewe ni mwanaume ambaye unanitazama sasa hivi, unapata changamoto namna ya kuweza kumfikisha kileleni mwenza wako, kumfikisha mshindo mke wako. Kuna uwezekano mkubwa wewe ni mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, huwa unaigiza pia.
Hebu njoo nikusaidie, njoo nikusaidie. Kuna ushauri na saa ambao nitakupatia, kuna video maalum ambazo nitakupatia ujifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mke wako, namna gani ya kumwandaa mume wako. Wanandoa, Dr. Kuboja yupo kwa ajili ya kuweza kusaidia. Nitakusaidia kiafya, nitakusaidia kimwili pia. Ni cheki katika WhatsApp namba yangu ifuatayo niweze kukusaidia changamoto hii: 0765493645. Naomba niweze kurudia namba yangu ya WhatsApp 0765493645. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakia asubuhi njema na Mungu akubariki.